Tatizo kubwa lilokuwepo kwenye mifugo na likufanyiwa kazi, na wakati mwingine likifanyiwa kazi ilikuwa ni mahali pa watu kwenda kujipatia chochote. Hata wale tuliowapa mamlaka huko kwenye ngazi hizo walikuwa wanatumia eneo hilo kwenda kupata chochote. Watu wanavua na nyavu zisivyokubalika. Ukipeleka maafisa wetu wanazungumza, anaisha huko huko, samaki wanavuliwa wadogo wadogo, hakuna maendeleo. Hata nyie wasomi mnapofanya study, study haikamiliki. Kwa Rais alitoa maelekezo thabiti, si tunaita ametoa instrument na amemkabidhi Mheshimiwa Luhaga Mpina, ambaye sasa tunapofanya hili na kuwatambua wavuvi na kuhakikisha serikali iko nao, sasa tunarudi sasa kuja kuboresha kutoka huku mwanzo. Sasa kilichofanyika ni kuona namna nzuri ya kuendesha sekta ya uvuvi kwa kupata pia na wataalamu watakaosimamia kule. Sasa kwenye zoezi ile tumeondoa wale watumishi wote wasiokuwa waaminifu, wako nje. Na kimsingi si kwamba tuna Watanzania wanahitaji kwenda huko, wako wengine wamesoma hawajapata nafasi, kwa sababu nafasi imeshikwa na hawa wasiokuwa waaminifu. Tunatengeneza mwanya wa kuwapeleka na hawa ili wakafanya kazi yao. Tunahitaji watumishi waadilifu, waaminifu na ni wachapakazi, na hasa wanaoangalia maslahi ya taifa. Kazi imefanywa na inaendelea kufanywa na waziri na timu yake yote ndani ya wizara. Sasa sera yetu inahitaji pia kupata watendaji mpaka kwenye ngazi za vitongoji. Viko vitongoji vina fursa ya uvuvi, viko vijiji vina fursa ya uvuvi kupitia mito yetu, mabwawa yetu kwenye maeneo hayo. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo, kule kulikuwa na eneo la ndani kabisa inaitwa Ugala kule, bonde moja linaenda mpaka Mpanda kule, na wote wanaoishi huko wanashughulikia uvuvi. Sasa nani anawasimamia wale? Nani anawaelekeza namna bora ya kuvua na namna bora ya kuhifadhi samaki? Lazima tupate maafisa ugani watakaokwenda kufanya kazi vijijini na vitongojini kwa lengo la kumsaidia mvuvi.
Tumekubaliana ndani ya nchi tunataka kujenga uchumi wa viwanda, lakini viwanda hivyo viwe ni viwanda vinavyotumia malighafi ambayo inazalishwa ndani ya nchi na inazalishwa na Watanzania wenyewe, lakini viwanda ambavyo vitatengeneza bidhaa zitakazotumiwa ndani ya nchi, lakini vile vile zitakazouzwa nje ya nchi na kutusaidia kuongeza mapato ya kigeni ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kama hii ambayo imeanza kutekelezwa na rais wetu, na sisi wote ni mashahidi, ameingia na mtazamo mpya na miradi mikubwa mingi ya kimkakati. Hivyo vyote vinataka fedha.
Uingizaji holela wa mazao ya uvuvi kutoka nje ya nchi ulikithiri kiwango kwamba wewe ukitoka na samaki wako kule huwezi kuuza. Kwa hiyo kama huwezi kuuza, hakuna kiwanda kitajengwa. Kwa hiyo viwanda vikaanza kufungwa. Kama viwanda vinafungwa, huwezi kupata ajira, na kama upati ajira, wanafunzi hawezi kutamani kusoma hiyo kozi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano tulipokuja ni kuhakikisha kwanza rasilimali majini zinapatikana kwa gharama yoyote, na ndipo Operation Sangara ikaanza ya kuhakikisha kwamba samaki wanapatikana. Nataka niwathibitishie leo kwamba nchi yetu sasa inafanya vizuri sana katika shughuli za uvuvi. Samaki wapo, wameongezeka majini, tena kwenye maji yote. Na hivi sasa niwaambie, katika wastani wa mavuno yetu ya samaki tunayouza nje ya nchi yalikuwa tunauza kati ya bilioni 371 kwa mwaka. Baada tu ya serikali ya awamu ya tano kuingia, sasa hivi wastani wetu umepanda uko bilioni 691, almost bilioni 700.